Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Sita na ushei.
Basi manake atakuwa anatoa usajili wa Louis utakuwa unatoa robo ya budget ya club.
Ndio.
Manake ukiconvert hiyo pesa kwa exchange rate ya leo unapata kiasi cha bilioni 2 na kama milioni 800 na kitu hivi.
Bilioni 2.
Ya, bilioni 2 na kama milioni 86 na something.
Ya milioni bilioni 2 milioni 87 345,539.80.
Ya, kwa hiyo achana na hizo change. Ukizungumzia tu bilioni 2 tu yenyewe unaelewa uzito wa pesa hiyo ukoje. Najua mashabiki wengi wa Simba saizi watakuwa wako kwenye mixed feeling kupokea usajili wa Banda na taarifa za kuondoka kwa Louis Miquissone. Ni vitu viwili, ni mixed feeling yani. Kuna wale ambao hawatakuwa wana appreciate sasa hivi usajili wa Banda kwa sababu ya kuondoka kwa Louis Miquissone. Lakini kuna wale ambao watakuwa wanatoa nafasi kwamba labda Banda anatakiwa kuwa mbadala wa Louis Miquissone. Na mara nyingi mchezaji kama Banda unapoondoka katika wakati, unapokuja katika wakati ambapo kuna mchezaji tegemezi anaondoka, wewe ndio huo unavalishwa mikoba ya yule mchezaji. Kwamba watu wengi sasa hivi wana expect katika hesabu au mafikirio ya kawaida mashabiki wa Simba watakuwa wanazungumza kwamba Simba imemchukua Banda kama mbadala wa Louis Miquissone. Inawezekana ikawa Simba alikuwa anazungumza na Banda hata kabla kufikiria kumuuza Louis Miquissone. Lakini kwa sababu ni vitu ambavyo vimehappen katika same transfer window, watu tayari wanakuvisha na wanalinganisha hivyo. Kwa hiyo Banda atakuwa na huo mzigo wa kuishi chini ya kivuli cha Louis Miquissone. Adeliver kile ambacho Louis Miquissone alichokuwa anakitoa. Lakini inawezekana ikawa Banda anakuja na kitu kingine cha tofauti kabisa. Sema za wakati Louis anakuja hakuna mtu alikuwa anajua, shabiki wa Simba alikuwa anategemea kwamba Louis ataleta kitu gani na wala kuveshwa mikoba aina yoyote. Na kuna wakati watu walikuwa wanafananisha kwa sababu Miquissone na Kichuya kama unakumbuka alikuja dirisha moja.
Yeah, ndio, sahihi, sahihi.
Kwa hiyo kuna watu wakawa wanasema inawezekana Kichuya ni bora kuliko Louis Miquissone kwa sababu Kichuya alishapita Simba, wanajua alichokuwa anakitoa.
Miquissone.
Lakini sikuwahi kuamini kitu kama hicho. Kwa hiyo Banda anakuja na kitu kingine cha tofauti. Miquissone tulikuwa tunamuona ni more direct player. Ana kasi lakini yuko direct. Impact yake inaonekana kila wakati.
Lakini mwangalia hata Banda naye is a very direct player. Na nadhani moja kati ya nguvu zake au strength yake ni dribbling.
Dribbling, yeah.
Ana uwezo mkubwa wa kutake defenders ku dribble. Kitu cha msingi labda
Na anauchezea mpira.
Yeah, very simple.
anauchezea mpira sana. Kitu cha msingi ambacho Simba wanaweza wakajivunia. Kwa mfano hata kabla Miquissone hajaondoka alafu Miquissone yuko bench au yuko jukwaani, unaweza ukasema Simba watapoteza mechi ya soka kwa sababu Miquissone hayupo. Of course Miquissone anaacha timu nzuri ambayo hata Banda asipoclick
Yeah.
huwezi ukamtupia mzigo Banda kwamba ndio sababu ya Simba kuto perform. Yaani Banda asipo perform unataka kuniambia Luanga atashindwa, Bwali atashindwa, Chama atashindwa, Mugalu atashindwa, Boko atashindwa. Itakuwa ni kumuonea kijana mdogo mwenye umri wa miaka 20.
20.
Inabidi aje slow acheze na mimi naweza nikampa hata miezi 20 yani baadaye, kwa sababu hata Miquissone kuja kuipata hii peak sio tu day 1 au mechi ya tatu ya nne alikuwa anacheza hivi. Alikuwa ana improve kila siku. Na hata walomtoa si ajabu, sijui kama Pitso amehusika kwenye usajili, lakini naye ndo alimtoa kule Mamelodi. Umeona sio mchezaji wa kiwango hiko, akamwadhibu.
Yes. Lakini ndio alikuja akamwadhibu hapa.
Kwa hiyo wachezaji huwa wana improve na Banda atahitaji kusettle. Of course kitu kizuri kutoka kwake ni kwamba Malawi na Tanzania hivyo hata lugha kwake itakuwa rahisi kuingiliana
Yeah, na mimi atakuwa anajua jua Kiswahili.
na vitu kama hivyo, lakini Simba wasimpe mzigo mkubwa wa kusema ghafla naye awe kama Miquissone. Maana day 1 tu anaweza akakosea mara mbili wakasema bwana Miquissone, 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 Miquissone.
Na ni kweli legendari, angalizo ambalo umelitoa, kwa sababu hata Miquissone pia ukimtazama usajili wa Banda na Miquissone hauna utofauti namna ya aina yake, kwa sababu Miquissone pasi na shaka baada ya kuwafunga Simba kwenye mechi ile dhidi ya UD Songo, Simba wakapata mshawasho na wakaamua kumsajili. Ukimtazama Banda pia mechi ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars dhidi ya Malawi, na pale wengi tulimuona Banda, asilimia kubwa tulimuona Banda katika eneo lile. Na ukitazama pia hata umri wake pia sio mkubwa sana, miaka 20, bado ni kijana kweli kweli.
Lakini
Lakini pia ukienda mbali, Job kuna kitu ametukumbusha kwamba Miquissone pia wakati anaingia alianzia kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi taratibu kweli kweli, taratibu, alianza taratibu, baada hapo kwenye ligi taratibu taratibu, Ndio mwisho wa siku hivi sasa tunamzungumzia Miquissone.
Issue ya Miquissone ni tofauti.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye Simba wamemscout kwa muda mrefu. Na bahati nzuri mimi nimebahatika kuona moja kati ya watu ambao walikwenda kumscout mchezaji huyo Mlamu Ng'ambi, alikwenda yani nje ya Maputo kabla ya kucheza na UD Songo, alikwenda kule.
Kabla ya Simba kucheza na UD Songo.
Na mimi binafsi nikamwambia kweli nyinyi mnafanya kazi, kwa sababu alikwenda kule katika mechi ambayo ya ligi ya Msumbiji katika, I mean, unajua viwanja vyao navyo vina tofauti sana na vya kwetu. Na alikuwa anakwenda kumtazama, na baadaye alipokuja hapa na UD Songo hadi kule walikuwa tayari wameshamuona kwamba ni mchezaji ambaye walikuwa wanamhitaji. Sikatai kwa issue ya Banda, sijafahamu kwa undani ilikuwaje, lakini ni aina mchezaji labda waliweza kumuona hapa, labda kama waliweza wengine waliweza kumfuatilia, lakini mchezaji fulani ambaye anaweza kwenda katika staili ya Simba, kwa sababu mimi binafsi jinsi ambavyo nimemuona hapa alivyocheza kidogo na kwenye YouTube, ananikumbusha mchezaji wa zamani wa Simba alikuwa ni Msomali anaitwa Isa Abshiru. Namna ambavyo alikuwa akicheza ni kama Banda, ni mbunifu, urefu wake kwa aina fulani. Kwa hiyo ni mchezaji fulani ambaye kama watampa muda Simba na watampa pressure, inawezekana akawa na faida kwao. Lakini unajua usajili una mambo mengi, ni vitu ambavyo vinahitaji pia uvumilivu. Inategemea, unajua mashabiki wakati mwingine wanaposema tunataka tumuone Banda acheze kama Miquissone, wakati mwingine isiwe hivyo. Banda ni Banda, Miquissone ni Miquissone.
Okay, tunaenda kupokea simu kidogo tuwasikilize mashabiki pia wa Simba, wasikilizaji wanasemaje kuhusiana na usajili huu na kuondoka kwa Miquissone ambaye tunaweza kusema kwamba njia ni nyeupe kuelekea kwa mafarao wa Al Ahly. Naomba nikwambie tu kwamba ingizo jipya.
Wa kigeni wa kuwaleta tofauti na Yanga, isipokuwa ni wachezaji wa ndani, kiungo sijui wa Kagera yule Somadi ambaye ni Mzanzibari, Israeli, hawa ni waloko ambao bado hawajaanza kuwatangaza.
Nafikiri na Kibu Dennis yule mshambuliaji wa Mbeya City.
Kibu. Sasa issue ni kwamba kama hawa wageni waliopo wanaweza wakawawezesha tena kurudi pale pale walipokuwa last season katika michuano ya kimataifa na katika ligi. Nadhani kadri watakavyokwenda kuna miguu itaanza kuchoka ya wakina Wawa, lakini so far nadhani wataendelea kuamini wakina Wawa, wakina Onyango, Ruanga na wengineo. Kwa hiyo unaweza kuona Yanga na Azam ndio wamejishughulisha zaidi na wachezaji wa kigeni kuliko Simba, kwa sababu Simba inaonekana wanawaamini wachezaji wao waliokuwa nao, na labda litokea la kutokea kuhusu kesi ya Morrison.
Wachezaji wao waliopo ya Morrison.
Na plan zao nadhani ni kusajili wachezaji wawili tu au watatu wa kimataifa. Kama unavyoona, kama alivyozungumza Edo, wachezaji wengi wa kimataifa Simba wameperform. Kwa hata wale ambao wanapaswa kuondoka ni wachache. Leo hiyo ukiambiwa ukate wachezaji wa kimataifa ndani ya Simba, unaweza ukastruggle na mtu wa nani tofauti na Chikwende. Labda ukiambiwa ongeza wachezaji wawili tu, tumpunguze nani, ukitoa Chikwende ongeza wengine wawili tupate nafasi wengine wawili labda kuongeza. Unaweza ukamtoa nani? Hujui. Nadhani itakuwa ni uamuzi mgumu kuufanya kwa sababu wengi wao wameperform. Lakini pia kuna tunasema Simba ni timu ambayo iko ina perform vizuri na wachezaji wengi wazuri. Wachezaji wa nyumbani pia ambao wanasajiliwa idadi ni kubwa, lakini sioni kama wana nafasi ya kwenda kucheza ndani ya kikosi cha Simba. Difference tunayoendelea kuitengeneza baina ya vilabu hivi vya Simba, Yanga na Azam ni kubwa kuliko vilabu hivi vingine, kwa sababu wale wachezaji wanaenda kule na bado wapate nafasi ya kucheza. For instance, umemwona Duchu. Duchu anaenda kucheza nafasi ambayo Haruna Shamte pia alichemka, si ndio? Shomari Kapombe, wachezaji wengi wamekuja wameshindikana kwao. Kabla Duchu hajapata nafasi hiyo ya kucheza na kufanya vitu vingine kuonekana kushine, unamtoa Duchu kwa mkopo, alafu anakuja Patrick Israel ambaye naye sioni kama anaweza kumweka nje Shomari Kapombe. Does it mean kwamba okay, Israel ni mzuri kuliko Duchu, lakini Israel ana nafasi gani ya kuendelea kukua ndani ya